Mtazamaji wa Aso Farm TZ, leo tunakuja kukupa faida za ufugaji. Faida mojawapo ya ufugaji ni kuwa na kitoweo, lakini pia faida nyingine ya ufugaji ni kupata mayai, kujipatia kipato. Faida nyingine ufugaji, kuku ni maua, tazama wanavong'aa, wanavyopendeza. Faida nyingine ni mbolea, lakini pia faida nyingine sasa ya ufugaji, kitu ambacho ulikuwa ukijui, ni kukupa furaha ya moyo. Tizama kuku wanavyoruka. Wewe kama mfugaji unakuwa ni unajivunia na unakuwa na furaha ya moyo kwa kuona mifugo yako inavyokuwa ina afya njema, inapokuwa inaruka vizuri, lakini pia wakati huo inakupa faida ya mbolea. Aso Farm TZ, ufugaji wetu, hawa ni kuku wa kienyeji ambao tunawafuga kisasa. Sisi kwetu tunadili na chakula cha asili, tunadili na madawa ya asili, lakini pia tunahakikisha tunapata kitoweo. Muda huo tunawatengeneza kuku kama maua. Ufugaji ni furaha. Ufugaji ni biashara ya kwanza isiyokuwa na ushuru. Ufugaji ni biashara ambayo ukipatia vizuri ni biashara yenye kuweka mtaji kidogo, lakini kupata faida kubwa. Aso Farm TZ sisi tupo kwa ajili ya kukufundisha, lakini pia tupo kwa ajili ya kukushauri, lakini pia muda huo huo Aso Farm TZ tunatoa maelekezo, lakini pia tunatoa ni jinsi gani ya kuandaa chakula cha kuku, kuandaa tiba ya kuku, lakini pia muda huo kuhakikisha kuku wako wapo katika hali ya usalama. Kuku wetu kama unavyowaona ni kuku wa kienyeji tunalaliza sisi wenyewe, wanalalia, wanatamia, lakini pia wanatotoa wao wenyewe kuku wetu. Tizama kuku walivyo. Aso Farm TZ. Jifunze jinsi ya kukuza kuku haraka, lakini pia jifunze namna gani unaweza ukajipatia kipato na kuzijua faida za kuku. Kama nilivyokueleza mwanzo, kama ilivyo ada, Aso Farm TZ tunakupa faida za ufugaji. Faida ya kwanza ni mbolea. Kama unavyoona kuku wanatengeneza mbolea nzuri, lakini pia kuku unapata kitoweo. Muda huo kuku unajipatia kipato cha kwako wewe mwenyewe, lakini pia ya kupitia hicho hicho kipato unaweza ukapata kwa ajili ya kuwauza, lakini pia unaweza ukawapata kwa ajili ya kukupatia mayai, lakini pia muda huo huo unaipata furaha ya moyo wako. Kuku ni maua, asikudanganye mtu, kuku analipa. Wewe mtazama, kuku ni mapambo. Fuga kisasa, ishi kifalme. Karibu sana Aso Farm TZ, ujifunze na ujivunie kuwa mfugaji bora, uweze kutambua unataka nini, lakini pia uweze kuipata furaha ya moyo wako, kama unavyoona kuku wetu walivyotaradadi, wanavyopendeza. Mbali na kwamba ni kitoweo, lakini kuku ni kiumbe anayekupa furaha muda wote, yupo kama maua. Karibu sana Aso Farm TZ uweze kujifunza ni namna gani utaweza kufuga kuku wako katika hali ya ustandard, lakini pia katika hali ya kuweza kukupatia kitoweo, kupatia faida nyingineyo kama mbolea, kukupatia faida ya mayai. Karibu sana. Kipindi kilichopita Aso Farm TZ tulitoa ni jinsi gani unaweza ukafuga kuku wako kwa ajili ya kupata kitoweo, lakini pia ni jinsi gani kuku wako unaweza ukawalinda na magonjwa nyemelezi. Tulielezea kitu cha kwanza ni unadili na usafi, kitu cha pili unadili na mwingiliano wa watu, na kitu cha tatu ni kuhakikisha unawapa tiba asili, majani ya mnyonyo, majani ya mpapai, azola, Lakini pia kuwapa shubiri mwetu. Hiyo yote utakuwa umeepukana na gumburo, utakuwa umeepukana na kuhara, coccidiosis, utakuwa umeepukana na typhoid na kadhalika, magonjwa kadhalika. Kama utazingatia hayo, hutojuta kufuga. Karibu sana Aso Farm TZ.